Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Kweli Jehova Jireh, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama wewe. Kweli pokea sifa zetu, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu.
Pekee ambao umeenda kutukirimia sote Bwana kuona siku ya leo, kuanza wiki na kuifikisha kwa siku ya leo. Ni neema kutoka kwako. Umetulinda kwa namna ya ajabu, umetuchunga, umepigana vita tunavyoviona na tusivyoviona. Jina lako libarikiwe, ufalme wako uje, unastahili kuabudiwa, kusifiwa na kuinuliwa, na kila mwenye pumzi na msifu Bwana. Unasema inavinaenda makanisa na kuzuri, unasema hivyo vitu ambavyo vimetengenezwa na mikono ya wanadamu. Yesu, pokea sifa, tunakurudishia heshima, tunakurudishia utukufu, maana utukufu ni zako Bwana. Hata jinsi ulivyo Bwana, neema yako ambayo imepita makutano ya bahari inaendelea kutufikia Yesu.
Ili sisi tufanyike vyombo vya kukusifu.
Asante Yesu, maana unastahili. Asante Yesu, maana unaenea na unatosha Bwana.
Wewe mbele zako Bwana, kwa damu yako takatifu mtakatifu, tunaendelea kukusifu, tunaendelea kulibariki jina lako, maana wewe ni Mungu unastahili sifa.
Wewe mfalme wa wako kwa sababu ya Yesu. Yesu pamoja nasi, maana tukuomba kwa ajili ya kukusifu na kukuabudu.
Utukufu wako hatuwezi kuukosa Bwana, bali utukufu ukurudie wewe Mungu uliyeziumba mbingu na dunia.
Yesu, unastahili Bwana.
Wewe yule jana, leo na hata milele, usibadilika, usiyeshindwa, mwamba uliopasuka, mwanadamu akapanda ukakuabudu wewe.
Asante Yesu kwa zako baraka zako nyingi juu ya maisha yetu. Oh, haleluya Bwana, wewe ambaye uishie mahali pa kuinuka, wewe uishie mahali ya milele Yesu, tunasema asante, asante Bwana.
Asante kwa sababu ya wokovu, asante kwa sababu ya neema yako, asante kwa sababu ya upendo wa ajabu uliokufanya wewe kujishusha,
Acha tukupe sifa
ukaona si vema kukaa hapo au wanadamu wamepotea.
mengi inayotupitia bila kujua, lakini unatupigania, unatulinda usiku na mchana.
Kwa hiyo ukafanya njia ya kujishusha, ukafanyika mwanadamu kwa ajili ya kuokoa wanadamu.
Unastahili Jehova, unastahili Yesu.
Asante kwa sababu ya neema yako Bwana.
Utukufu wako hatugusi, utukufu ni wako Bwana.
Asante kwa sababu ya upendo wako wa ajabu. Wewe ni Mungu mtakatifu wa watakatifu, usiyeshindwa, uliye yule jana, leo na hata milele, usibadilika. Katika ahadi zako umesimama Bwana. Ni lazima tusimame na kuendelea kukusifu na kukutukuza, maana umetufanya kuwa vyombo vya kukusifu wewe. Asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa sababu ya kipindi hiki, ukajidhihirishe kwetu Bwana, nasi tupo tayari kuendelea kulibariki jina lako, kukusifu na kukutukuza kama vile ulivyotufanya vyombo vya thamani kwa ajili ya sifa zako. Hatuna hofu wala shaka, tuna imani kwamba utaendelea kuitwa Mungu na utajitukuza katika maisha yetu milele na milele, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Ni wapi nipate kupona? Ni wapi nipate amani? Ni wapi nipate usalama? Kwa Yesu tu napumzika, kwa Yesu nakombolewa. Kwa Yesu tu napumzika, kwa
Mapenzi ya Mungu tuko imara. Bwana asifiwe sana. Na mimi nitashukuru Mungu kwa wimbo wa 215, nyimbo za wokovu. Karibu 215, mwenyewe anaijua, tutaenda sisi sote pamoja. 215.
Minyororo inayofunga watu huku, avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoke. Avunja nyavu za shetani na wakosaji waokoke.
Maneno
yake yana nguvu kushinda yote ya zamani, na watu wanapiga mbio kuomba neema ya Mwokozi, wakiyapata masamaha waimba wote sifu Mungu, wakiyapata masamaha waimba wote sifu Mungu. Tazama ndugu wengi sasa wanafuata Yesu leo katika kila nchi sasa, maelfu wanapenda Mungu, wengine wanavutwa naye Mwenyezi Mungu Baba yetu, wengine wanavutwa naye Mwenyezi Mungu Baba yetu. Inua macho mvunaji, mavuno yanaiva sana, uende kutafuta watu uwapeleke kwake Yesu. Ndugu wote amkeni, kawaokoe wenye dhambi. Ndugu wote amkeni, kawaokoe wenye dhambi. Wengine wanapoingia ufalme wako Yesu Kristo, nisibakie huku chini, neema hiyo nakuomba, nakaa mikononi mwako, unifikishe huko kwako, nakaa mikononi mwako, unifikishe huko kwako. Najua siku ni karibu, Mwokozi atakaporudi, awachukue watu wake mpaka nchi ya amani. Siku ya uweli bora na kutamani uje mbio. Siku ya uweli bora na kutamani uje mbio. Siku ya uweli bora na kutamani uje mbio. Siku ya
Tobele botoka mwikolo. Tobele botoka mwikolo. Tata tobele botoka mwikolo. Mama tobele botoka mwikolo. Nibo tobele botoka mwikolo. Nibo tobele botoka mwikolo. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Shila kena sanjo kakabetu balitangu bose wose makalanga sega mengile boneno shita we ba enga na we ba kala ima no ngoma lugero wilushabini na butamane mabo otata wiki bose bakwamo mabo welele bo mene ombe twa muchunge nabo wiki bulondero bose bango sokome mitima wate chungu usuku pamwe bashutangi no takana mwene ombe tutange tu mitema baki ilutakilwa ulu wa shima ni umlanga senga be wa kintema ulu buli musuku abe mwana obe bo bwani wa alena ale makwe tata itolelo sadaka yota achungila no lubunga yeta na buwasha na buchunde kwetu Yesu Kristo tumatumona bibyo. Amen.
Nuru ilipotea baada ya anguko, giza likatawala baada ya anguko. Nuru ilipotea baada ya anguko, giza likatawala baada ya anguko. Maisha ya mateso yakatawala, maisha yenye shida yakatawala, kifungo na laana na magonjwa vikamwandama mwanadamu, tumaini la kupata nuru likapotea. Amezaliwa mfalme, nuru yaangaza kote. Amezaliwa mfalme, nuru yaangaza kote. Ndani yake ndimo ilimo nuru yetu, na ikatufanya kuwa nuru, nuru ya kweli. Nuru ya kweli ni Yesu, nuru ya ulimwengu ni Yesu, nuru ya kweli ni Yesu, nuru ya ulimwengu ni Yesu. Yeye amfuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Yeye amfuataye hatakwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Wewe amka usinziaye, nuru ya kweli imefika. Wewe amka usinziaye.
Turejesha upya, hii ni neema sisi tumepata, nuru ya Yesu imeturejesha upya wale waliokwenda
Waliokwenda katika giza
Yelele mama we,
wameiona nuru kuu.
Wale waliokwenda
Waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewangaza.
Wale waliokwenda
Msishangae wakina baba, wakina mama, kwa sababu wiki ijayo nilikuwa nasema tena hapa. Lakini haya ni mapenzi ya Mungu. Mungu ndio ameandaa yao. Bwana Yesu asifiwe. Na tena nimeshukuru viongozi wamenipa muda kama na hao tena mbele ya watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 21 kuanza hapo. Watu wa Mungu someni hapo jamani. Mwenye tayari asome.
Tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 21. Tunasoma ile mistari miwili au tuna ile miwili? Ile mistari miwili
Ufike 9. Fika 9 tusikie hadi 9.
ya mstari wa kwanza hadi wa 9. Neno la Bwana linasema, ikawa baada ya hayo, Naboti Myezreeli alikuwa na shamba la mizabibu katika Yezreeli, karibu na nyumba ya kifalme ya Ahabu mfalme wa Samaria. Ahabu akasema na Naboti akamwambia, nipe shamba lako la mizabibu nilifanye shamba la mboga, maana ni karibu na nyumba yangu, nami nitakupa badala yake shamba la mizabibu lililo zuri zaidi, au ukipenda nitakupa fedha sawasawa na thamani yake. Naboti akamwambia Ahabu, Bwana apishe mbali nikupe wewe urithi wa baba zangu. Basi Ahabu akaenda nyumbani kwake, ana moyo mzito, tena amekasirika kwa sababu ya neno lile aliloambiwa na Naboti Myezreeli akisema, sitakupa urithi wa baba zangu. Akajilaza kitandani pake, akageuza uso wake, akakataa kula. Lakini Yezebeli mkewe akamwendea, akamwambia, kwa nini roho yako ina huzuni hata usile chakula? Akamwambia, kwa sababu nimesema na Naboti Myezreeli, nikamwambia, unipe shamba lako la mizabibu kwa fedha, au ukipenda nitakupa shamba la mizabibu lingine badala yake. Akajibu, sitakupa shamba langu la mizabibu. Yezebeli mkewe akamwambia, je, sasa wewe unaumiliki ufalme wa Israeli? Ondoka ule chakula, moyo wako ufurahi. Mimi nitakupa shamba la mizabibu la Naboti Myezreeli. Basi akaandika nyaraka kwa jina la Ahabu, akazitia muhuri yake, akazipeleka zile nyaraka kwa wazee na kwa watu wenye nguvu waliokuwa katika mji wake, waliokaa pamoja na Naboti. 9 na mwisho, akaandika katika zile nyaraka akasema, pigeni mbiu ya watu kufunga, mkamweke Naboti juu mbele ya watu. Amen.
Bwana atuhurumie.
Amen.
Bwana Yesu tena asifiwe sana.
Amen.
Hapa tutasema neno kuhusu tamaa. Huyu baba Ahabu ni mfalme wa Yuda. Naboti naye ni mkaaji wa ile nchi yao ya Yuda. Israeli naye ni Israeli. Sasa Naboti alikuwa shamba lake la mizabibu. Lakini sababu ya tamaa ya mfalme Ahabu, ile shamba ya Naboti yeye akaitamani liwe lake. Akamwendea Naboti, naomba unipe shamba lako la mizabibu Ili nilifanye liwe shamba langu la mboga. Na mimi nitakupa shamba langu, nitakupa shamba lingine la mizabibu, na kama hutaki shamba la mizabibu nitakupa fedha. Bwana Yesu atuhurumie. Lakini Naboti alisema mimi siwezi kupa ili shamba langu nimepewa urithi na wa baba zangu. Siwezi kupa urithi wa baba zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tamaa ni dhambi, tamaa inatufikisha pabaya. Huyo mfalme na Ahabu alikuwa mfalme wa nchi yote, hii nchi yake ndio alikuwa mfalme. Na pengine angependa kulima, angelima pale, angepanda mboga zake pale. Lakini juu ya tamaa alienda kumuomba Naboti shamba lenye alipewa urithi na baba yake. Baba yake alishakufa akamwachia urithi wa shamba, shamba hili likusaidie. Lakini kwa ajili ya tamaa ya Ahabu anakwenda kumuomba Naboti hiyo shamba. Lakini Naboti alikuwa mshujaa, alikatahaga kuogopa, aseme huyu ni mfalme, pengine anaweza kunifanya kitu kibaya. Alimwambia sitakupa urithi wa baba zangu. Baba zangu ndio waniachia ya urithi, tena mimi nikupe, siwezi kukupa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Ndipo akatoka pale na visirani vyote kabisa, akaingia ndani ya chumba chake akalala kule kitandani. Sura yake igeuze kwenye ukuta kule. Wachonganishe wakina Yezebeli akaenda chumbani akamuuliza ni nini ndio maana unalala hivyo? Unakasirika juu ya nini? Akaanza kumwambia mke wake habari zilizipitikana. Mimi nilionana na Naboti, nikamwambia Naboti, mimi nataka hii shamba yangu ya shamba yako kwa ajili iko karibu ya nyumba yangu. Unipe hiyo shamba yako na mimi nitakupa shamba lingine la mizabibu. Na kama hutaki shamba la mizabibu nitakupa pesa. Lakini Naboti amenikatalia. Bwana atuhurumie jamani.
Amina.
Wanawake mupo?
Tupo.
Lakini mwanamke mwenyewe asiyokuwa na mashauri alimshauria vibaya. Bwana atuhurumie.
Amina.
Alimwambia Ahabu, wewe si ndio mfalme wa nchi ya Israeli? Kuna shida gani? Hamuka kule chakula. Hiyo shamba ya Naboti nitakupatia nayo itakuwa yako. Bwana atuhurumie. Mwanamke anastahili kuwa mtu mshauri. Mwanamke anastahili kuwa mtu mshauri. Bwana yako akija na visirani huko kwenye anakuja, uliza pole pole. Shamba nani, kichwa yetu ya nini ni tamaa. Tamaa ya Naboti ndio maana alifika huko kote. Sasa akakutana na mke wake naye mwenyewe ana mashauri, mwanamke mpumbavu. Akamwambia Naboti, hiyo wewe ndio unamiliki nchi yote ya Israeli. Wewe si ndio mfalme wa nchi. Amuka ukule chakula na hiyo shamba ya Naboti itakuwa shamba yako. Bwana Yesu aturumie.
Amina.
Kwa kweli mume wake aliamuka kabisa na furaha kama vile alifanya kitu kizuri. Tamaa ni dhambi. Akala chakula. Kisha mke wake akaandika manyaraka, akaandika makaratasi kwa sauti ya Ahabu. Akaandika makaratasi akapelekea wazee wa ile nchi. Museme Naboti akapeleka kwa wazee wa ile nchi kwa ajili ya Naboti akufe tu bure, asipokuwa na kosa yoyote, lakini auawe tu. Nao wakapeleka zile karatasi kwa wazee wa ile nchi. Wakasema chagueni watu wawili wale wenyewe wapungufu wa akili, juu ya kumchochea Naboti auawe tu. Bwana Yesu atuhurumie.
Amina.
Wanawake tuwe macho. Kwa kweli yote yalipitikana. Wakachukua Naboti kwa kweli wakaenda kumuua nchi, wakaenda nyuma ya nchi wakaenda kumuua Naboti kule. Naboti ameua kwa ajili ya nini? Ya urithi ya baba yake. Shamba yenyewe ameachiwa. Sisi wanawake tuwe na ushauri ndani ya nyumba zetu. Mume wako akija na kitu kibasi sio kwa sawa sawa yeye kukwambia, mwambie bwana, hapana. Hiyo mambo achana nayo. Hiyo shamba ya Naboti kweli amepewa na baba yake kwa ajili ya urithi ya jamaa yake. Kwa nini unamnyang'anya hiyo shamba? Si ulime yako na upande vyako. Hizo mboga zingine unapenda kupanda, lima tu utapata na zitakuja. Lakini kwa ajili ya upumbavu sisi wanawake aliusha Naboti kwa ajili ya shamba ya Naboti. Bwana Yesu atuhurumie. Bwana Yesu atuhurumie. Tuwe watu washauri wa kina mama ndani ya nyumba zetu. Ukisikia jambo sio kwa nzuri, Bwana wako anakuambia jambo sio kwa nzuri. Ukimwambia umwambie kwa upole, usimwambie kwa ukali. Bwana, hiyo sio maneno ya mzuri. Ukifanya hivi utafanya vibaya.
Wakifanya hivi hiki na hiki kwa ajili ya kuepuka dhambi. Tuwe watu wa kuepuka dhambi. Tusiwe watu wenye tamaa. Ukiona mwenzako anapata kitu wewe unawaka unapenda ile kitu ikuwe yako. Hapana. Subiri muda wako na wewe utapata vyako. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ingekuwa hapa hakuwa na hiyo tamaa ya kunyang'anya shamba ya Naboth, hangepata vyake. Mungu anabariki kila mtu kwa kila njia. Lakini usiwe na tamaa ya kupata vya mwenzako vile vyako. Hapana, tuache hayo. Wana wa Mungu, tuache hayo. Hii ni kwetu sasa, sio siku ya leo. Watu wanathamini vitu vya wenzao sana, na mpaka wanataka kufika kuisha wenzao kule kwa ajili ya tamaa tu. Hiyo ni kosa. Sio kama vile Ahabu jinsi alifanyaga Naboth kumuisha bure bure. Kwa kweli Naboth alikufa. Alikufa kabisa, na Mungu naye alikasirika kwa ajili ya jinsi Ahabu alifanyaga kwa ajili ya Naboth, kumuisha Naboth bure pasipokuwa na kosa. Mungu akamtumia mtumishi wake Eliya. Nenda kamwambie Naboth, ameoa Naboth pasipokuwa na kosa. Naye vile vyenye aliua Naboth ndivyo hivyo atakufa. Na damu yake mbwa watazilamba na yeye vile vile kama vile Naboth alifanyiwa. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Mungu anakasirikia si mwenyewe anafanya dhambi, Mungu anamkasirikia, anakuwa anakasirika sana. Tusiwe wafanya dhambi, tusiwe watu wa tamaa tamaa ya kuona fulani anapata hiki na mimi kiwe changu. Hapana. Hapana, muombe tu Mungu atakupa na wewe vyako. Omba Mungu kwa imani tu atakupa. Mungu anasikia maombi ya kila umoja. Jamani, Naboth alikufa bure pasipokuwa na kosa. Alifia vitu vyake. Kama leo, kama sio wa leo, watu wanaoa wenzao kwa ajili ya vitu vyao tu. Akiona tu mwenzake yuko na kama ni gari, kama ni nini, anachukia ile jinsi mwenzake anapata vyake, anachukia sana. Anataka vile vitu viharibike au yeye viwe vyake yeye. Hapana, wana wa Mungu, tusiwe hivyo. Sisi wa leo tusiwe hivyo kama wakina Ahabu. Tuwe tunaomba tu ni Mungu, Baba nisaidie na mimi nipate hiki. Umempa fulani hiki na mimi nataka unipe. Muombe na yeye atakupatia ukiomba kwa imani. Usiwe na ile roho ya uuaji kama wakina Ahabu. Tuache roho za uuaji, roho mbaya sana. Na mchochezi mkuu alikuwa Naboth, yeye Ahabu alikuwa ametamani tu. Na Naboth akamjibu jibu lake. Lakini mwenyewe alifanya mbaya zaidi ni mwanamke. Anasema hiyo shamba itakuwa yako, itakuwa yake kwa ni yako. Utampe sio kwa yake. Itakuwa yako, simama ukule tu chakula, utakamata hiyo sana, utakamata hiyo shamba. Ndipo akafika mpaka mwisho wa kuisha Naboth. Bwana Yesu atuhurumie.
Amina.
Neno ni tamaa tu, ndio neno letu la leo. Jua sisi wale tunakuwa na matamaa ya mingi. Unatamani uende ufanye mambo machafu kule ya uzinifu juu ya tamaa yako tu ya mwili. Na hiyo hauwezi ona mbingu juu ya tamaa yako. Hauwezi iona kabisa. Tusimame imara pamoja na Kristo, tuache tamaa zote za duniani. Hata tuko duniani. Mtu hawezi kuweza vyote, lakini tuwe tunamuomba Mungu tupe roho ya uvumilivu. Tuone mambo ya dunia kama vile hatuyaoni. Juu ukiona kila kitu cha duniani unapenda hiki kio changu, utakuwa mwenye tamaa kila siku. Na utafanya mambo machafu mengi na Mungu atakuona kama hufai mbele zake. Bwana atuhurumie.
Amina.
Ahabu hakufaa mbele za Mungu kwa kosa ile alifanyaga. Pamoja na mke wake Yezebeli. Juu ya tamaa zao tu waliusha Naboth bure bila kosa yoyote akafa. Na wale wazee wakasema kweli Naboth aisha kufa. Hiyo shamba itakuwa ni yako sasa. Ndipo Mungu akamtumia ujumbe. Hiyo umeusha Naboth bure pasipo na kosa na wewe utakufa hivyo hivyo. Hivyo jinsi Naboth amekufa na wewe utakufa hivyo. Bwana atuhurumie.
Amina.
Lakini juu alikuwa na roho ya ngumu sana yeye isikii. Hakuogopa kitu. Juu ile roho ya shetani ilikuwa ishajenga ndani yake. Hakuogopa, anaona tu ni kawaida. Tena anamsema mwenyewe na kumpelekea ujumbe vibaya. Bwana Yesu atuhurumie.
Huruma.
Lakini kwa neema ya Mungu aliomba msamaha. Lakini tusiwe tunafanya dhambi za makusudi juu ya tamaa zetu za miili yetu na roho zetu mbaya za kutamani kila kitu na penda ile kitu ya kwako. Acha kitu ya mtu, tafuta yako na utapata yako. Bwana atuhurumie.
Huruma.
Kama vile mfalme Daudi naye alifanyaga. Tutaona pale kwa Samueli wa pili, soma hapo wapi? Samueli wa pili sura ya 11 mstari wa pili.
Hadi 3. Tusome kwanza hapo tuone Daudi na jinsi alifanyika juu ya tamaa. Tamaa ni dhambi.
Samueli wa pili
Sura ya 11 mstari wa 2 hadi wa 3.
11, Samueli
Tamaa ni dhambi, tamaa, tuache tamaa.
11:3, 2 hadi 3.
Ndi 2 3. Ndi.
Tunasoma katika Samueli wa pili sura ya 11 mstari wake wa pili na wa tatu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga. Naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho. Naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasikia juu ya Daudi, tamaa tu, tamaa ni mbaya. Anatoka nyumbani mwake, kama ilikuwa kwenye ghorofa hivi, anatembea tembea pale, anaona mwanamke anaoga kwa uani, anaoga. Akaona yule mwanamke ni mzuri sana, anapendeza kabisa. Akauliza watu, mwenyewe aliuliza sema ni mke wa fulani, mke wa Uria huyo. Lakini kwa sababu ya tamaa ilikuwa nyingi kwa Daudi na yeye, naye alifanya kosa ya mauaji. Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Uria naye akapenda mke wa Uria, nani Daudi akapenda mke wa Uria, akafanya dhambi na yeye mpaka akambebesha mimba. Mwanamke akaenda kwa Daudi kumwambia nishakuwa na mimba yako. Nitafanya yeye huyo Uria asijua ya mambo. Alimleta Uria kwenye vita, kwenye alikuwa jeshi, alikuwa mwenye jeshi Uria. Akamtoa kule aje akutana na bibi yake huku nyumbani. Lakini mtu wa Mungu Uria alisema siwezi fanya hilo kosa, niko kwenye vita, kwenye hatari, tena nifanye mambo kama na hayo siwezi. Bwana tuhurumie jamani.
Huruma.
Bwana tuhurumie sana.
Huruma.
Uria alikatalaka kukaa ndani mwake, alikatalaka. Mwanamke alimwambia hivi, mwanangu afanye kitu kwangu? Tena akamwambia ndio vile. Hapana. Basi tumpeleke kwenye vita aende akufe tu kule. Bwana tuhurumie. Nani jambo ni tamaa. Hiyo tamaa yenyewe inafikisha mbali tu. Mpaka kufika kwenye kuua watu tu. Tamaa. Asingetamani mke wa Uria angefanya ile dhambi. Tuache kutamani tamani kila kitu, wana wa Mungu. Tumeshachaguliwa na Mungu, tufanye tu mapenzi ya Mungu. Tuache matamaa ya mwili. Hii mwili itabakia hapa chini, itaoza hii. Lakini ukisimama imara pamoja na Kristo, utaona mbingu na utaishi maisha mazuri sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Daudi naye alifika kwenye dhambi ya uzinifu juu ya nini? Ya tamaa. Kwenda kuona kama vile Ahabu aliona shamba la Naboth, na akaitamani. Macho yatakufikisha mbali sana. Macho inaona vitu vingi, na kama uko na roho ya pupa utatamani na utafanya visivyokuwa vizuri. Tuache matamaa. Daudi naye aliuisha Uria juu ya tamaa zake za macho. Uria alipokataa kukaa ndani mwake, ndio akamtuma kwenye vita, muntie mstari wa mbele juu apate mishale akufe. Bwana atuhurumie.
Huruma.
Kwa kweli Uria akwenda vitani akatiliwa mbele. Leo kutiliwa mbele akapigwa bunduki tu na akafa. Bwana atuhurumie sana.
Huruma.
Juu ya tamaa ya mwili. Tusiwe na tamaa ya mwili, tuache tamaa. Wana wa Mungu, tu tunamuomba Mungu, kama uko na tamaa ya zaidi, mwambie Mungu, punguza, nitoe nayo. Nitie roho ya uvumilivu ya kuona vitu vyote sio vya mzuri katika macho yangu. Juu tamaa inafanya mambo mabaya zaidi na zaidi. Daudi naye hivyo Uria alikufa kwa ajili yake. Wana wa Mungu, ni sisi wa leo. Hii tunapewa ni kumbukumbu kwa ajili tunakumbuka jinsi wa zamani walifanyaga, tu tunaviongea kwa wengine watu. Ona kitu cha mwenzako kione ni kawaida. Kama kitakuwa vizuri kama aje, kione ni sawa tu. Kinamfaa mwenye nacho, ndio mwenye kinamfaa. Mimi siwezi fanya hivyo kunyang'anya kitu cha watu, cha mtu kwa ajili ya macho yangu nimeona ni kizuri. Hapana, tuache hayo mambo.
Tuache hayo mambo, wana wa Mungu. Tusimame imara pamoja na Kristo. Ndipo tutaona utakatifu wa Mungu, ndipo tutaona utukufu wa Mungu kama tukisimama imara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusiwe watu wa tamaa tamaa, kutamaa kila kitu. Tumekuja katika nchi hii ya wazungu hii. Kuna mambo mengi yanayopitikana huko. Lakini wewe mwanadamu, mwana wa Mungu uliyechaguliwa na Mungu, ona kama uoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ona kama uoni. Tembea kama utembei. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vitu vyote vitabakia. Kama ukichunga roho yako mzuri, roho yako itaenda kwa Bwana na utaona utukufu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Tusimame imara kwa pamoja na Kristo. Ndipo tutaona Kristo na atakaa ndani mwetu. Na atakuwa anatushindia mambo mengi. Kama ukishaomba hiyo tamaa itoke kwako, kwa kweli itatoka. Utakuwa unatembea kama vile haujali vitu vya duniani. Haujali vitu vya duniani kabisa. Jua nini? Mungu anajaa ndani yako. Unaogopa kufanya mambo mabaya. Juu ya tamaa inafikisha mtu kwa vitu vingi visivyokuwa vizuri. Ukiona kitu kibaya, kama uko na tamaa zaidi utavifanya kwa ajili hauna ule roho wa kukuongoza, sema acha hivyo. Hauna naye. Lakini tuwe tunamuomba Mungu, kama uko na hiyo hali, omba Mungu akugeuze. Omba Mungu akugeuze, uache tamaa. Omba Mungu akugeuze. Yeye anasikia mambo ya kila umoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, tunakumbushana ile neno, lakini ishakapitika hivi. Lakini tuna watu tukumbushane nayo. Tusiwe watu wa tamaa. Tuache matamaa ya dunia. Vyote vitabakia. Vitu vyote tunavyoona vizuri sana, vyote vitabakia. Na kama wewe ukisimama pamoja na Mungu, utaona utukufu wa Mungu. Lakini kama wewe umeshinda na kushinda mambo ya dunia, ukitamani kitu unaenda kufanya kale ka kitu. Ni utakoma, utapata moto wa milele. Na ndio ole ya mwanadamu. Tukeshe, tuwe macho na kuangalia vizuri. Vitu tunaona vizuri na tunaona macho ni vizuri. Vinakuwa vibaya mbele ya Mungu. Ukiona hiki ni kizuri machoni kwako, mbele ya Mungu ni kibaya tu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe sana.
Amen.
Tusiwe kama ule baba aliyeusha mfalme wa nchi, mwenye nchi nzima kama vile Ahabu. Aenda tamani shamba ya mtu, tena ni soda wake. Na tena mtu bure bure, ana kazi, ana hata sana ni mbele yake. Yeye ndio mwenye vitu vyote, lakini anaenda kutamani ile kitu na bibi yake akaenda kumuuisha ule baba. Sisi wanaume tuwe na roho za kukosea nyumba yetu. Kwani mwanaume anaweza kuja na neno ni moya, ni zito kabisa. Ona hiki na kile. Ndio maana kasirika juu ya ile baba. Hapana, unaweza kuingia mzambi. Acha hiyo baba, acha vile. Acha vile havikufai wewe mtu wa Mungu. Havikufai, kaa hivi. Hiyo ni ya huyu na wewe tafuta vyako utavipata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanamke mwenye mashauri, mwenye busara, mwenye hekima, anakuwa na anaambia bwana yake. Kama kitu kikukua vibaya, mwambie, usimwogope, utamwambia utashona na yeye. Tutamweka chini mseme pole pole mwenye. Mwambie pole pole mwenye nyumba. Lakini tunachochea, acha vile wewe. Wewe ndio mmiliki wa nchi yote, ndio utakosa shamba ya Naboth. Itakuwa yako, ni yako. Utape sio kwa yako kweli. Bwana atuhurumie sana. Tena atuhurumie sana kabisa.
Huruma. Huruma.
Tuwe washauri ndani ya nyumba zetu. Wakina mama, tuwe washauri ndani ya nyumba zetu. Ni mume wako akija na jazba ya mingi, mweke chini pole pole. Hapana bwana yangu. Mtu afanyeke vile. Tukae hivi, tufanye hivi na hivi. Lakini hauna zidi kumchochea vingine. Unaharibisha mambo. Ataenda kupata madhara kule mbele, kisha atabaki na juta. Bwana atuhurumie.
Amina.
Tuwe washauri wakubwa. Tuwe washauri wakubwa. Yezebeli angekuwa mshauri mkubwa, angemtuliza bwana yake. Na ile hasira yote ingeishi kwa neno ya mke wake. Ile hasira kisa alikuwa anawaka moto juu ya shamba ya yeye, anakasirika, anakataa kula juu ya shamba, sio kwa apate ile shamba kwa nguvu zake. Ingetulia na kukula angekula tu kwa ule utulivu wa bwana yake, sasa neno la Mungu. Lakini yeye amekuja na ushauri mbaya, ndio akachochea mama. Sasa mpumbavu naye Ahabu akafurahi na ile neno la bibi yake. Alipata madhara kule mbele. Bwana atuhurumie sana. Tuwe wanyenyekevu mbele za Mungu, tufuate mashauri ya Mungu, ndio maana tutaona mbingu.
Lakini kama tukikaa tu tupo katika dunia, hatutaona mbingu. Hatutaona mbingu. Tunamwona Daudi naye jinsi alifanya juu ya tamaa yake tu ya macho, ameenda kuona kule, yeye anatamani sasa. Ule anapaswa kuwa wangu ule. Anafaa ule mume wangu. Uko na wake wengi wewe. Hii nchi yote ni wake wako. Si kuchukua mmoja kule. Nataka kuchukua wa huyu mwenyezi wako. Sasa utamwachia nani yule bwana yake? Bwana yake atabakia na nani? Lakini juu ya tamaa alifanyaka vile anapenda. Alikosaka hata ile roho ya kuongozea, hapana vile wako. Wewe ndio mfalme katika hii nchi. Na mwenyewe mwanamke mwenyewe unaweza penda, unaweza mchukua. Hakukuwa na ile ushauri yake. Mpaka akaenda kuangukia kuua Uria. Bwana atuhurumie sana.
Amina.
Tena kwa makusudi yake ule mke wa Uria akawa mke wake. Unaona jinsi ilikuwa, lakini sisi wa leo tusifanye vile. Tusifanyake vile hata siku moja, hata siku moja. Tusirudie kufanya mambo kama na hiyo, hapana. Tusimame imara pamoja na Yesu. Tuache vitu vyote vya dunia kwa ajili vitapita vya dunia. Kuna yale anasema kama maneno ya Mungu ya mzuri sana. Nasikia roho yote inafunguka, nasikia kama vile ningekuwa kama ule bwana kule na nini nasema vile, ningekuwa kama ule niko naimba vile, lakini ndio kutamani mambo ya kuhuisha watu. Hapana, tuachane na hiyo. Tuachane na hiyo, tutafute ufalme wa mbinguni na ndipo na sisi tutaona furaha ya mbingu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu ahimidiwe.
Amen.
Tamaa zitaweza kutuhuisha. Tamaa zinaweza kufanya mambo isiyokuwa ya mzuri kwetu. Tuachane na yote tupate Kristo. Kwa ajili yeye ndio alikuja kufa kwa ajili yetu tupate uzima wa milele. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tumesema juu ya tamaa. Mwenye yuko na tamaa aishajijua. Naomba tupunguze matamaa, tuyaache. Tuache vyote vya duniani, tusonge mbele na Kristo. Na Bwana alibariki neno lake kwa Yesu. Amen.